KTN Leo na Ali Manzu.
Jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa Juni 2014, kuna taarifa kutoka sehemu mbalimbali za taifa. Pia tutaangazia kinachoendelea katika sehemu ya Mpeketoni kwa kina. Hebu tuanze na vidokezo.
Ni mzuri wapewe juu hata mkikataa wapewe, watatumia hiyo na watapatwa na ukimwi.
Mswada mpya unaopendekeza watoto wa miaka 10 kupewa dawa za kupanga uzazi na mipira ya ngono wavutia hisia mseto.
We know crime has to be punished, but we also believe that the punishment should be proportionate and the justice system should be working at optimal levels.
Wafungwa waliohukumiwa kunyongwa wapendekeza kuuawa badala ya kutumikia kifungo cha maisha gerezani. Marekani yaanza kuwekea vikwazo mataifa yanayotuhumiwa kwa kukiuka haki za mashoga na wasagaji. Na michezoni, je, Ufaransa itaweza ilaza Switzerland baadaye leo usiku na kufuzu kwa mkondo wa pili katika kombe la dunia? Karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Na usiku wa leo basi kwafunguliwa ukurasa wa sura mpya ya KTN. Tangu kuanzishwa kwa stesheni hii miaka 24 iliyopita, mtazamaji, tumekuwa tukivumbua vipaji na hata fikra mpya. Hadi leo mtazamaji, KTN imesalia stesheni ambayo taarifa zake zina mkalimani anayetoa taarifa ambazo zinawalenga watu wenye matatizo ya kusikia ili kuwafahamisha. Na kuanzia jioni ya leo mtazamaji, utapata uhondo mpya kutoka kwa vipindi vinavyokulenga wewe na familia yako. Hii ndiyo stesheni itakayokupa ratiba ya vipindi mbadala, na kauli mbiu yetu mpya sasa inasema yote KTN welcome home. Hivi ni kusema kwamba nyumbani ndiko moyo uliko. Mtazamaji, tuanze taarifa za KTN leo. Mswada unaonuia kutoa mipira ya kondomu na tembe za kuzuia mimba kwa wanafunzi kati ya miaka 10 na 17 katika shule za upili umeibua mijadala mkali miongoni mwa Wakenya, huku wengi wakikashifu pendekezo hilo jipya. Ni mswada ambao uliowasilishwa na seneta mteule Judith Sijeni anayedai kuwa wanafunzi wanaingilia masuala ya ngono wakiwa na umri mchanga na hivi ni haki kwao kupata huduma hizi za upangaji uzazi mapema ili wajikinge dhidi ya magonjwa ya zinaa na hata mimba za mapema. Lakini kwa upande mwingine, viongozi wa kidini na hata washikadau katika sekta ya elimu wameeleza kutoridhishwa kwao na mswada huu na sasa wanataka uzingatiwe upya. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili.
Again, contraceptives to be given what age?
Ni mada ambayo imewaacha wengi vinywa wazi na kuibua mseto wa hisia. Msisimko huu ukitokana na mswada uliowasilishwa katika bunge la Seneti unaopendekeza kupeanwa kwa dawa za kupanga uzazi na mipira ya kondomu kwa watoto wa kati ya umri wa miaka 10 na miaka 17. Seneta mteule Judith Sijeni anasema waliofikia umri huo wana haki ya kupokea huduma na mafunzo yanayogusia uzazi ili kujikinga kutokana na mimba za mapema na magonjwa ya zinaa.
Kwa pale ndio itakuwa ni blanda kubwa sana.
Sana sijui vile wafanye, lakini wasipatiwe.
Wa abstain, wasome kwanza.
Hawajafikisha hiyo miaka, na hii itakuwa ni tabia mbaya kwa hao.
Hata hivyo, wengine kama mzee John Mwangi na mama Stella Kawira wanaunga Sijeni mkono kwa mswada wake, wakisema watu wa siku hizi wamekosa mwelekeo na wanahitaji kuhamasishwa vilivyo kuhusu masuala ya uzazi.
Naona ni mzuri wapewe juu hata mkikataa wapewe, watatumia hiyo na watapatwa na ukimwi.
Mi maoni yangu naonekana ni kweli afadhali wapewe.
Washikadau katika idara husika hasa sekta ya elimu wameonekana kukerwa na mswada huu. Mwanaharakati wa KNUT Nyeri Mutahi Kahiga alikuwa na haya ya kusema.
Ni vizuri kusema kwamba ni sawa tu na kumpa mwizi bunduki ambayo imejaa risasi, basi umempa nafasi na umempa uhuru wa kupiga risasi kila mahali.
Viongozi wa kidini pia wameeleza kutoridhishwa kwao na matukio yanayojiri.
Na hii ni jukumu la mzazi kuzuia mtoto. Lakini sasa mtoto akienda skulu, akienda nyumbani na kondom, amwonyeshe mzazi, amwambie tumepewa hii skulu hii, kwanza ni kumtoa nguo ule, kutoa nguo wazazi wake, na ni vibaya sana.
Condoms, that is wrong. Teach them how to live, teach them to abstain.
Mjadala huu umechipuza wakati ambapo visa vya wanafunzi kubakwa na kupachikwa mimba na walimu wao vinazidi kuripotiwa mashuleni. Je, huenda mswada huu umevutiwa na suala hili? Na je, ni vyema kwa watoto kuhamasishwa kuhusu upangaji uzazi wakiwa bado wachanga?
And then I lost my good friend. The arrow came from the west. Or was it the east? We should equip them with knowledge. We should enhance the reproductive health education in our schools. Let it be an integral part of the school system so that a child is equipped. We all know that knowledge is power.
Mijadala mikali kweli, huku ikisubiriwa iwapo mswada huo utapitishwa na Wakenya wakiendelea kutoa misimamo yao mikali kuhusu suala hilo tata. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Naam, bila shaka hisia mseto zinaendelea kutolewa, lakini cha msingi jukumu la mzazi hapo linafaa lisimame kidete. Tuachane na masala ya jamii na elimu, twende kwenye swala la usalama ambako Wizara ya Mambo ya Ndani sasa imewataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi, hususan katika sehemu wanazokwenda kujumuika kwa pamoja na kuangalia mechi za kombe la dunia. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa wizara hiyo Mwenda Njoka amesema ikiwezekana shabiki atazame mchuano wowote nyumbani kwake kuliko kwenda sehemu zenye halaiki ya watu. Taarifa hiyo imeendelea kusema ingawa serikali imeimarisha usalama, wamiliki wa sehemu za burudani nao pia wameshurutishwa kuimarisha ulinzi katika sehemu hizo ili kuhakikisha wateja wao wapo salama. Tahadhari hii, mtazamaji, ya serikali inakuja wakati serikali inajizatiti kuimarisha usalama katika kipindi ambacho kuna tishio kutoka kwa washukiwa wa ugaidi. Na huku hayo yakitangazwa mapema hii leo, viongozi kutoka maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru na hata sehemu ya Nakuru wamewataka wakaazi kutokuwa na wasiwasi, hasa baada ya vijikaratasi vya kuwafurusha watu kutoka jamii fulani eneo hilo kusambazwa. Hii ni baada ya baadhi ya jamaa kuuhama mji wa Naivasha ambao ulikuwa umeathirika zaidi katika ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007. Viongozi hao wamewahakikishia wakazi usalama wao wakisema watahakikisha kuwa wanalindwa. Wakizungumza na wanahabari, zaidi ya viongozi 50 kutoka sehemu ya Naivasha pia wamewataka wakazi kususia mikutano ya kisiasa ya Sabasaba.
Naivasha kuna amani, yaliyoko ni uvumi, pengine moshi, na tumetokea ili tusime moshi kabla haijakuwa moto.
Hatuna pahali pengine pa kwenda, sisi ni watu wa Naivasha. Hata ukiambia Kiro aende Kisumu atafukuzwa, atarudishwa hapa. Mimi nikienda Murang'a nitafukuzwa, nirudishwe hapa. Kwa hivyo sisi tuko Naivasha kuishi, na labda tutatoka hapa tukienda mbinguni.
Wajane ni wengi, orphans ni wengi. Jameni, Kenya yetu, mufikirie hiyo maneno.
Mtazamaji, shughuli za kawaida na hata utulivu umeendelewa kushuhudiwa mjini Mpeketoni katika kaunti ya Lamu, huku jeshi na polisi wakiendelea kushika doria sehemu za ardhini na hata angani. Hata hivyo, wakazi wanasisitiza kuwa ni sharti maswala yaliyodaiwa kuchangia maafa, mfano swala la ugaidi, ukabila, dini na siasa mbaya yakabiliwe kwa haraka. Mwanahabari John Juma anatupa hisia kutoka sehemu ya Mpeketoni.
Japo hawajapoa kikamilifu kufuatia kuuawa kwa wenzao 60 siku 4 zilizopita na kufanyiwa uharibifu mkubwa wa mali, wakazi wa Mpeketoni wanasema sharti maisha yaendelee. Hivyo wameanza kushiriki shughuli zao mbalimbali madukani, maeneo ya biashara, shule na vituo vinginevyo,
Tunaona usalama umerudi, lakini kazi ndio imefifia. Hapo awali tulikuwa tunaendelea vizuri, kazi ilikuwa mzuri.
lakini wanafunga shughuli zao mapema kama njia ya tahadhari.
Ikifika 6:30 tunafunga ili kila mmoja anaweza kuwa ameenda kwake nyumbani.
Wengine hata hawajafungua kazi, bado wanauoga.
Wanakariri kuwa madai yote yaliyochongea mauaji na uharibifu wa mali sharti yapewe suluhu bora ili utangamano uliokuwepo awali baina ya jamii zote za eneo hili udumu.
Ile amani yetu tuliokuwa nayo kutoka nyuma isije ikavundwa na watu wachache ambao kwamba wanataka kuiharibu amani kama hii.
Hata kama ni Waislamu, hata kama ni Wakristo, wote waletwe pamoja ili tuwe na suluhu ya kudumu.
Tumekaa hapa miaka karibu 30, hatujaona mambo kama haya. Imetokea nini mpaka tujiulize Na tuulize wenzetu ni kwa nini kumetokea hivyo.
Kwa sasa serikali imezidisha nguvu zake maeneo ya Mpeketoni, si ardhini ambako maafisa wameshika doria kila sehemu, bali hadi angani ambako ndege za serikali zinaendeleza operesheni kusaka wavamizi.
We have been able to comb quite a number of extensive areas within this area of Mpeketoni and part of the county.
Madai yaliyochipuka yaliyotishia kuwagawanya na kuwaangamiza sharti yapate suluhu, ndiposa mambo yasiwaendee tenge tahanani au kuharibika kiasi cha kutorekebishika. John Juma, KTN, Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
Mtazamaji, licha ya kuuawa kwa makumi ya watu sehemu ya Mpeketoni, serikali bado imepiga kimya kuhusu wahusika wa uvamizi huo uliosababisha maafa chungu nzima. Badala ya kuwatafuta wauaji, serikali imeambulia kucheza kamari hapa Nairobi na kutoa taarifa za kutatanisha kila mara. Hii si mara ya kwanza, kwani itakumbukwa hata wakati wa tukio la Westgate, shambulizi lile la Westgate, idara za kiusalama ziliambulia kuwapaka siagi wa Kenya. Je, ni nani anayewadanganya wa Kenya? Mwanahabari Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Siku tano tangu kuuawa kwa zaidi ya Wakenya 60 huko Mpeketoni, maswali ya ni nani hasa aliyehusika kwenye mauaji hayo hayajapata majibu mahususi. Mara tunaambiwa ni wanasiasa, lakini kinaya ni kwamba hakuna aliyehojiwa wala kushtakiwa hadi kufikia leo. Upande mwingine, hatujui iwapo tunaamini Al-Shabaab walihusika au la.
This, therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
Huku wakuu wa usalama wa mashinani wakiwa ndio pekee wamenyolewa kwa msumeno wa adhabu. Je, ni kwamba ni chambo cha kuwanasa tu dagaa na kuwaacha huru papa na nyangumi? Na huku mataifa ya ughaibuni yakiendelea kutoa tahadhari ya uwezekano wa kutekelezwa kwa mashambulizi zaidi nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo hapo juzi alipasua mbarika kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema kuwa wamemtia mbaroni mshukiwa anayetuhumiwa kuendesha akaunti ya Twitter ambayo ina uhusiano na kundi la kigaidi la Al-Shabaab na uliotoa habari kwamba Al-Shabaab walihusika kutekeleza mauaji eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu. La ajabu ni kwamba duru katika makao makuu ya CID zinapuuzilia mbali taarifa hizo, huku madai mengine yakisema Ismail Omondi aliachiliwa huru hapo jana. Siku moja baada ya kukamatwa kwake, akaunti hiyo ya Twitter iliendelea kufanya kazi. Je, polisi walimshika nani? Hapo jana madai mapya washukiwa wengine watano kuuawa na jeshi la KDF yalichipuza, huku katibu katika wizara ya usalama wa ndani Motea Iringo akisema kuwa waliouawa walitambuliwa na waasiriwa wa Mpeketoni. Hili haliingii akili kamwe, kwani waasiriwa walioponea walidai kuwa wavamizi hao walikuwa wamevalia barakoa au mask kwa lugha ya Kimombo na kuwatambua usiku ilikuwa vigumu. Je, ziko wapi maiti zao na bunduki zilizopatikana kutoka kwao?
Ukingojea kidogo utajua ni kina nani, kwa sababu tayari upelelezi unakaribia kukamilika, ndio tuwachukulie hatua wote ambao wanahusika na mkasa uliotokea kule Mpeketoni.
Wakuu katika idara ya usalama na ulinzi wanalaumiwa kwa kiegezo cha kuwa na mazoea ya kuwa Wakenya matumaini yasiyokuwa na matunda yoyote. Kila kukicha matamshi yao yamekuwa kwamba tumedhibiti mali na taifa lipo salama, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba mauaji bado yanatekelezwa hata machoni mwao.
We shall spare no effort in our quest to restore security in our country.
And many a times we have been accused of applying knee-jerk reactions to situations because we do not plan, we have no clear forward thinking, And many of such accusations.
Sidhani Lenku ndiye mtu ambaye anafaa kusimamia usalama hata kidogo, maana mambo ya usalama anayachezea shari.
Zaidi ya Wakenya 350 wameuawa katika mashambulizi mbalimbali kote nchini, lakini hadi wa leo hakuna yeyote ambaye ameshtakiwa kwa kuhusika katika mauaji ya kigaidi. Uchunguzi wa Mpeketoni utakuwa sawia na ule wa Westgate, Tana River na Baragoi. Wakenya tayari wanaonekana kuanza kupoteza imani na semi za Inspekta Jenerali wa Polisi, Waziri wa Usalama wa Ndani na msemaji wa jeshi Meja Emmanuel Chirchir, ambao wanatumia mitandao ya Twitter kuhakikishia Wakenya makuu ilhali hayaonekani. Mohamed Ali, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Kwanza tupate kamusi ya leo, alafu tuendelee na taarifa zetu.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tekua. Tekua ina maana ya angusha kitu kwa kusukuma au.
Karibu tena mtazamaji. Marekani imeiwekea vikwazo Uganda kufuatia sheria kali ya nchi hiyo dhidi ya mashoga. Baadhi ya vikwazo hivyo ni kusitisha misaada jeshi la Uganda, ikizingatiwa kuwa jeshi hilo limekuwa katika mstari wa mbele kuisaidia Marekani kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia. Je, Uganda itachukua mwelekeo upi? Wycliffe Siko na taarifa kamili.
Ni taarifa inayothibitisha kuwa hatimaye Marekani imetimiza tishio lake la kuiwekea vikwazo nchi ya Uganda. Kisa na sababu ikiwa sheria kali iliyotiwa sahihi na Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwa mashoga na wasagaji nchini humo. Katika taarifa hii, Marekani inadai kuwa sheria ya kuharamisha ushoga nchini Uganda inakiuka haki za kibinadamu.
I support Museveni's stand because every country is a sovereign state. They have their own stand.
Mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani yalikuwa yametoa msaada wa takriban dola milioni 118 na kulazimika kukatiza na kuelekeza fedha hizo kwengine hapo jana punde tu tangazo hili lilipochapishwa. Hata hivyo, Marekani haijatangaza ni nchi gani hasa fedha hizo zimepelekwa. Aidha, msaada wa dola milioni 2.4, fedha ambazo zingeendea mashirika ya usalama ya jamii, pia umekatizwa. Jeshi la Uganda limekuwa mstari wa mbele katika kuisaidia Marekani kupigana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Somalia. Lakini hiyo sio sababu ya kusazwa kwa jeshi hilo, kwani msaada wao pia umekatizwa. Mbali na kukatiza misaada ya kifedha, Marekani imetoa ilani kwa Mganda yeyote atakayehusishwa na vitendo vyovyote vya ufisadi. Lakini kulingana na msemaji wa serikali ya Uganda Ofwono Opondo, nikimnukuu, Uganda ni nchi huru inayojitawala, hivyo basi hatutakubali vikwazo na vitisho kutoka kwa yoyote na wala hatulegezi msimamo wetu, mwisho wa nukuu. Ni msimamo ambao unatangaza wazi kuwa itabaki marufuku kwa yoyote kujihusisha na vitendo vya ushoga wala kumwelekeza yoyote kuwa shoga. Wycliffe Siko, KTN Leo.
Kwingineko mtazamaji, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uingereza Roy Hodgson amesema kamwe hatojiuzulu. Hodgson alizungumza saa chache baada ya Uingereza kupoteza mechi yake dhidi ya Uruguay katika fainali za kombe la dunia nchini Brazil. Na kama vile ripota wetu Hassan Juma anavyosimulia, mashabiki wa timu ya taifa ya Uruguay walimiminia sifa kwa mshambulizi wao Luis Suarez ambaye alifunga mabao mawili katika ushindi huo wa mabao 2-1.
Iwapo kuna jina Waingereza wangependa kulisikia kwa sasa ni Luis Suarez. Katika ligi ya Uingereza amezoea kubezabeza kwa madaha wapinzani wa Liverpool. Dhidi ya Uingereza katika uga wa Corinthians Itaquera jijini Sao Paulo, vijana Roy Hodgson wakashindwa kumhimili. Kwanza alijibu kwa kichwa pasi ya Edinson Cavani. Wayne Rooney akasawazisha baada ya kunegewa pasi safi na Glenn Johnson. Lakini Suarez akaadhibu Uingereza baada ya Steven Gerrard kusuasua.
Safari ya kutoka katika uga wa Sao Paulo ilikuwa ndefu sana kwa mashabiki wa Uingereza. Mashabiki wa Uruguay waliteka maeneo ya usafiri. Eneo la Corinthians Itaquera likawa ni la Uruguay. Kwa Uingereza ikawa kilio tu. Bila shaka mvua kiatu anajua panapobana.
The difference was you have Suarez, two chances, two goals. We have Rooney, two very good chances. He only got one goal.
You have to depend on Italy. You never want to depend on Italy. Uruguay wamefurahia na kuanza kuvizia mwanamwari huyu, yani kombe la dunia.
I like Suarez, it's incredible to play.
Ni matokeo ambayo yaliwaacha mashabiki wa Uingereza na kwi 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 nyingi, hususan kwa sababu wako guu moja nje ya kindumbwendumbwe hiki. Kwa Luis Suarez na mashabiki wake, bila shaka mgala muue na haki yake mpe. Hassan Juma, KTN, Sao Paulo, Brazil.
Na mtazamaji, wacha tuone hiyo mechi kati ya Italy na inayoendelea hivi sasa, iwapo itawasaidia Uingereza hatimaye kujikakamua na kusalia kwenye dimba la dunia. Naitwa Alimanzo, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane tena panapo majaliwa. Kwa heri.